Wajumbe wa bodi ya bonde la mto Ruvu wametakiwa kufanya tafiti na kugundua vyanzo vya maji vilivyopo maeneo mbalimbali hapa nchini katika maeneo ya chini ya ardhi ili kuondokana na suala la kuelemewa kwa mabonde yaliyopo sasa kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya maji katika maeneo mbalimbali. Hayo yamewekwa bayana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo mara tu baada ya kufungua kikao cha bodi ya bonde la mto Ruvu huko mkoani Morogoro.
Tunakadiria takriban asilimia 35 mpaka 40 ya base ya viwanda itoke katika bonde hili. Na nadhani itakuwa zaidi. Ukisoma ile taarifa ya juzi iliyotoka ya Household Budget Survey, I think it's bigger than this. Base kubwa ni zaidi ya theluthi moja katika nchi nzima, viwanda vinatarajiwa vitoke katika bonde hili la Wami Ruvu. Muendelee kufanya utafiti juu ya uwepo wa vyanzo vingine vya maji, na hatujawekeza vya kutosha kwenye kutafuta maji chini ya ardhi. Hii ni eneo ambalo kwa kweli bado tupo dhaifu, na ni muhimu sana mabonde yetu yatusaidie kufanya utafiti wa vyanzo vya maji chini ya ardhi ili tuweze kusupplement vyanzo ambavyo tunavyo.
Lakini uchafuzi wa hiyo rasilimali za maji ambazo tunazo katika maeneo mbalimbali, na mfano tukiangalia tuna ongezeko la mifugo katika maeneo mbalimbali ya bonde letu, lakini pia tuna mito kujaa mchanga. Kwa mfano mto pale Dumila ukipita kuna mto Mkundi ambao ni tawi la mto Wami, na mto Wami wenyewe katika maeneo mbalimbali umepoteza mwelekeo kwa sababu ya mchanga. Yote hiyo inasababishwa na shughuli za binadamu ambazo hazijadhibitiwa vizuri.
Tumejipanga kwamba kuongeza nguvu katika utunzaji wa maji au utunzaji wa vyanzo vya maji, kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu kule maji yanakotokea, ili basi kusiwe na upungufu wa maji, ili kuweza sasa kufikia hilo lengo la Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo sisi kama bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tuna dhamana kubwa kuhakikisha kwamba, au tuna mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba hii dhana ya Tanzania ya viwanda inafikiwa.